Mama, nishakukamilishia lile tatizo lako. Sasa hivi usiwe na wasiwasi tena, wala hawawezi kuja hapa wachukue vitu vyako. Nimewalipa kila kitu na jitahidi mama yangu usichukue tena kwa sababu wale ni wasumbufu sana. Asante sana mwanangu, una moyo wa kipekee sana, yaani kiukweli sijawahi kuona. Una moyo, una moyo. Sijui hata nikushukuru vipi mwanangu, lakini Mungu atakubariki na atakuongezea zaidi. Lakini nataka nikuahidi kitu kimoja. Najua sina cha kukulipa, lakini nataka nihakikishe kwamba mtoto wangu Santos atakuoa, na hiyo ndio itakuwa zawadi pekee ya shukrani ya haya yote ambayo wewe unanifanyia mwanangu. Sema mama Santos ninavyomjua, sijui kama atakubali kunioa, kwa sababu yule anaonyesha kabisa atakuwa na mtu mwingine. Hata kama atakuwa na mtu mwingine mwanangu, kama mimi ni mama yake mzazi niliombeba tumboni miezi 9, ataachana na huyo mwanamke kwa gharama yoyote ile. Anapaswa kunisikiliza mimi mama yake. Lazima atakuoa tu mwanangu, hata usiwe na wasiwasi. Mimi nimekuahidi hilo, lazima litimie. Basi sawa mama, nitafurahi sana kama akikubali, kwa sababu mimi nampenda. Usiwaze kabisa mwanangu katika hilo, yaani hapo wewe tarajia tu ndoa. Basi sawa mama, ngoja mimi nikuache, lakini atakachokujuza Santos kuhusiana na hili jambo usiache kunijuza mama. Usijali mwanangu.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, nimekaa hapa kwa muda mrefu sana nikikusubiri. Kuna jambo nataka tuongee.
Na wewe mama una mbwembwe, ni jambo gani hilo mama? Hebu niambie.
Ni kuhusu huyu binti anayetusaidia hapa nyumbani mwanangu. Yaani huyu mtoto ni kama kashushwa na Mwenyezi Mungu. Yaani huwezi amini, kaenda kunilipia deni lote nililokuwa nadaiwa na Mangi. Na katika kumrudishia shukrani, kuna jambo moja nimemwahidi.
Ni kweli mama, amekuwa akitusaidia sana. Ehe, niambie umemwahidi nini mama?
Nimemwahidi kwamba lazima umuoe. Na katika kumwambia jambo hilo nimemwona amefurahi sana. Na inaonyesha anakupenda sana Santos mwanangu. Naomba usiniangushe katika hili. Ni ahadi ambayo nimempa na nimemhakikishia kwamba lazima utamuoa.
Yaani mama kweli unachekesha. Yaani unaenda kutoa ahadi ya jambo kama hilo kabla ya kuzungumza na mimi kweli? Mimi ndio muhusika, ungepaswa kuzungumza na mimi kwanza kabla ya kumpa hiyo ahadi. Ona sasa umeenda kumpa ahadi wakati mimi siwezi kumuoa, kwa sababu tayari na mpenzi wangu na mwanamke wangu mimi ambaye nampenda. Wewe umempaje ahadi kama hiyo mama bila kuniuliza mimi? Umekosea sana mama, ungepaswa kuniuliza kwanza.
Santos mwanangu, kumbuka kila tunachotumia hapa ni juu ya yule binti. Mambo mengi sana anatusaidia yeye. Ndio maana nikasema kwa namna yoyote ile ufunge naye ndoa ili aendelee kunisaidia mama yako. Lakini hata kama una mpenzi mwingine, unaweza ukaendelea nao wote, ukafunga naye ndoa, ukaendelea na huyo mpenzi wako, ili mradi tu aendelee kutuhudumia hapa. Tafadhali mwanangu Santos, nakuomba usichukulie kwamba mama yako ninakulazimisha, lakini angalia hali yetu ilivyo. Jitahidi mwanangu, ufunge ndoa. Ndoa tu ndio hicho ninachokitaka, lakini unaweza ukaendelea na huyo mtu wako mwingine wa pembeni.
Nimekuelewa mama, kwa hiyo wewe unachotaka ni ndoa.
Ndiyo mwanangu, ni ndoa tu, hamna la ziada. Mume wangu, naenda wapi tena? Mbona tangia tumefunga hii ndoa utulii nyumbani, usiku unaondoka, unalala huko huko. Jamani mume wangu, mi haki ya ndoa nitaipata wapi sasa? Mbona kama unanikwepa mwenzio? Sasa hivi tena unataka kuondoka. Jamani, kuna shida gani lakini? Mbona hii ndoa inakuwa kama ni ya shida? Fuata mambo yako, usinifuatilie kabisa. Tena usinifuatilie hata kidogo. Wewe si una hela? Kama unaitaka haki ya ndoa, kanunue. Pesa unayo. Mimi mambo yangu usiingilie.